Shukran Habib Salim bin Ahmad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni matumaini yangu kwamba wewe huna neno inshallah.
Mzima mimi nashukuru. Vipi wewe?
Chonjo kabisa, alhamdulillah.
Jamaa.
E bwana, nashukuru Allah, mambo mazuri.
Aha,
Mwenyezi Mungu anasaidia kama wanavyosema.
kweli.
Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kufika hapa, na bila kuchukua wakati ningelipenda niingie moja kwa moja katika hii mada ambayo iko mbele yetu, kwa sababu ni ndefu kidogo, lakini nitaanza kwa kumwamkua msikilizaji wetu maamkuzi mazuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyyin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'd. Turejesha shukrani za dhati kwake yeye Allahu tabaraka wa taala kwa kutujalia na kutuwafikia na kutuwezesha tukaweza kufika hapa, na lengo kubwa ni kuweza kuelekezana katika mawili matatu yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kutufundisha. Na kwa sasa tuko katika masala mazima ya saumu, na mada yetu ya leo kama ilivyotangazwa ni nguzo za saumu na sharti zake. Na moja kwa moja tukiingia katika maudhui leo, mbele yetu hapa ipo saumu, mbele yetu iko saumu, lakini saumu hiyo tunataka tuitizame upande wa nguzo zake ni zipi na upande wa masharti yake ni yapi. Kwa hiyo kwa ujumla mbele yetu kuna mambo matatu. Kwanza kuna saumu, pili kuna nguzo za saumu, na tatu kuna sharti za hiyo saumu. Tukianzia katika huu upande wa kwanza wa hii saumu yenyewe, saumu kama walivyotaja wanazuoni, Mwenyezi Mungu awaridhie, wanasema as-saumu fil lugha, neno la saum katika lugha ya Kiarabu matumizi yake wanasema mutlaqul imsaki ani shay, ni kule kujizuia na kitu chochote tu. Wakati mtu akiwa atajizuia na chochote, basi pia anao uwezo wa kusema mimi nimefunga, bimaana amejizuia na kitu chochote kile ambacho amejizuia nacho. Kama amejizuia kutoka nje, kama amejizuia kulala, kama amejizuia kutizama, maadamu kuna kitu mtu amejizuia nacho, kwenye lugha ya Kiarabu inaweza kutumika neno la saum hapo, kwa sababu amejizuia na kitu, na neno la saum la maanisha kujizuia na kitu. Na dalili kubwa ambayo inathibitisha haya ya saumu upande wa kilugha ni ile aya ambayo iko katika Suratu Maryam aya ya 26. Mwenyezi Mungu alipokuwa akisema faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Mwenyezi Mungu anamzungumzia Sayyidatina Maryam kwamba Nana Maryam baada ya kumzaa Nabii Isa aliamrishwa ya kwamba akikutana na yeyote aseme inni nadhartu lirrahmani sawma, mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu ya saumu. Neno tayari la saum limekuja. Mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu ya saumu. Haya, saumu hii ni saumu ya namna gani ulioiwekea nadhiri wewe? Aya yamalizika yasema falan ukallima alyawma insiya, leo mimi sitozungumza na mwanadamu yoyote. Yani mimi nimeweka nadhiri ya saumu, na nadhiri ya saumu hiyo sio ile munayoifahamu ya mtu kujizuia kula, kujizuia kunwa, sio hiyo.
Mimi nimeweka nadhiri ya saumu, lakini saumu yangu mimi ni gani? Ni kwamba sitozungumza na mtu yoyote. Hiyo ndio saumu. Kwa hiyo najizuia kuzungumza na mtu, najizuia kuongea na wengine. Na tumeshatanguliza kusema kwamba neno la as-saum katika lugha ya Kiarabu hutumika neno hili kwa maana ya kujizuia na kitu chochote. Kwa hiyo Nana Maryam alayha salam alilitumia neno hili, lakini akimaanisha amejizuia kuzungumza na watu. Huu ni upande wa neno la saum kwenye lugha ya Kiarabu, matumizi yake. Lakini tukienda upande ambao ndio wa muhimu zaidi na ndio unaozingatiwa na ndio unaotumika na kushikwa, upande wa kisheria, wanasema fahuwa al-imsaku, swaumu ni pale mtu anapojizuia an shahwatai albatni walfarj, akajizuia na shahwa mbili, matamanio mawili, matamanio ya tumbo, bimaana hakula chochote wala hakuna chochote. Haya ndiyo matamanio ya tumbo. Tumbo latakalitiwe chakula na kinywaji, yeye akajizuia, hakutia kitu katika tumbo lake. Kisha akajizuia na shahwa za tupu, yani tupu yake hakuenda kustarehe, hakuenda katika halali yake. Kwa hiyo alijizuia yeye, tumboni hakutia kitu na tupu yake pia akaizuia. Mambo haya ameyafanya min tului alfajri sadiqi ila ghurubi shams, kuanzia ilipochomoza alfajiri ya kweli aliyafanya haya mpaka jua lilipozama. Na lengo kubwa lake la kufanya biniyati taqarrubi ila Allah ta'ala, nia yake ilikuwa ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kitendo hichi cha kujizuia tumboni usitie kitu na tupu isiende kwenye starehe, kuanzia alfajiri ya kweli mpaka jua litakapozama, na nia ya kufanya hivi ni kujikurubisha kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitendo hichi ndicho kitendo ambacho chaitwa swaumu. Kitendo hichi ambacho tumesema chaitwa swaumu kinatendeka kwa mwili wa mwanadamu, lengo ni kujikurubisha kwa Allah. Wanaiita as-sawmu ibadatun badaniya, swaumu ni ibada ya kimwili. Mwili wako ndio unaotumika katika kupractice saumu, ni ibada ya kimwili. Lakini ibada hii huwa mtu yataqarrabu biha al-abdu ila Allah tabaraka wa taala, mja anajikurubisha kwa ibada hiyo ya kimwili, anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema wanazuoni, fayastahiqu bihi, mtu anapoifanya ibada hiyo atastahiki apate minhu subhanah, kutoka kwake yeye Mwenyezi Mungu, mtu atastahiki apate adhima thawab, atastahiki apate thawabu kubwa sana. Kwa nini? Faqad wa'ada Allahu tabaraka wa ta'ala as-sa'imin al-mukhlisin jazila al-ata'i ala lisani nabiyhi alayhi salatu wassalam, kwa sababu Allah amewaahidi wale wanaofunga kwa ikhlas, moyo mswafi, yuwafunga ataka thawabu za Mungu, yuwafunga ataka radhi za Mungu. Mwenyezi Mungu amewaahidi kupitia ulimi wa mtume wake, amewaahidi ya kwamba atawapatia malipo makubwa sana. Kwa hiyo ibada hii ambayo tumeshatangulia kuielezea, yule ambaye ataifanya na akawa ameifanya kwa nia swafi, basi mtume tayari ashatuelezea mambo ambayo mtu huyo atalipwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa hadithi zilizotuonyesha malipo makubwa ya saum ni ile hadithi ambayo imetoka kwa Sayyiduna Abu Huraira iliyopokewa na al-Imamu Ahmad, al-Imamu Muslim na al-Imamu An-Nasa'i, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alisema, qala azza wa jalla, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, Mwenyezi Mungu aliyeshinda na kutukuka, Anasema. Kwa hiyo hadith tunaiita hadithun qudsiyun jalil. Mwenyezi Mungu amesema nini hapa? Mwenyezi Mungu amesema kullu amali ibni adama lahu illa siyam, amali zote za mwanadamu lahu, yawezekana ikawa ana hadhi ndani yake. Amali zote ambazo mwanadamu yuwazifanya aweza kuwa ana fungu ndani ya ile amal ambayo yeye yuwaitaraji. Pengine yuwaswali lakini yuwajionyesha watu wamuone kwamba yeye pia yuwaswali. Pengine yuwatoa lakini ataka pia asikie ngaa watu wawili watatu na fulani mashallah yuwatoa sana. Pengine yuwajenga vituo vya mayatima lakini ataka aone watu wakizungumza zungumza wakisifu kile kitendo chake. Kullu amali ibni adama lahu, kila tendo la mwanadamu ana dhamira wakati mwingine pale huwa yeye anaendelea kusema Mtumi, ambapo hadithi ni qudsi, wasiyamu junna, na saumu ni kinga. Saumu inamkinga mtu. Fa idha kana yaumu saumi ahadikum, basi ikiwa mtu siku hiyo amefunga, fala yarfuth wala yaskhab wala yajhal, mtu ahakikishe hana vitendo vichafu au maneno machafu. Mtu ahakikishe anapofunga si mtu wa kupiga makelele, mayowe, kujizungumzia ovyo ovyo. Mtu ikiwa amefunga ahakikishe hana matusi wala hana maneno mabaya kuambia wengine. Fa in shatamahu ahadun, na ikitokea mtu yamtukana yeye, au qatalahu, au ataka kupigana naye, faliyaqul inni mru'un saimun, amwambie yule mtu mimi nimefunga. Inni mru'un saim, aseme maneno haya mara mbili. Kisha Mtume akasema walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la khalufu ama la khulufu fami saimi atyabu inda Allahi yawma alqiyamati min rihi almisk walisaimi farhatan yafrahuhuma idha aftara fariha bifitrihi wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi. Mtume akaendelea kuikamilisha hadithi kwamba harufu inayotoka kwenye mdomo wa aliyefunga, harufu hiyo huwa yapendekezesha mbele ya Mwenyezi Mungu hata kuliko harufu ya miski. Mtume akaendelea kusema, na anayefunga hufurahi mara mbili, hufurahi wakati anapofuturu na hufurahi wakati atakapokwenda kukutana na Mola wake. Hadithi hii ni katika ahadith ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuonyesha namna gani mtu atakwenda kulipwa malipo makubwa kwa ile saum ambayo ameifunga. Katika hadithi nyingine ambayo pia ni al-Imamu al-Bukhari na Muslim, hizi nikizipitia mbio mbio, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'ada Allahu bidhalika wajhahu 'anin nari 70 kharifa, hakuna mtu yoyote anayeifunga siku moja tu katika sabilillah isipokuwa Mwenyezi Mungu atamweka mbali na saumu hiyo, atamweka na moto wa Jahannam mbali miaka 70. Bimaana Mwenyezi Mungu hatomtia kabisa motoni. Na ahadith ambazo zaelezea fadhila za mtu kufunga ni nyingi, ambazo mtu atakwenda kulipwa malipo yake siku ya Kiyama ni mingi. Hadithi hizo haziwezi kuangika, ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezungumzia ubora wa mtu kufunga. Sasa tukiwa tumeelewa haya, tumeifahamu saum na tumejua kwamba ni ibada ambayo ina malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, tuende katika upande mwingine ili kusudi tuweze kufikia katika ile sehemu ya pili ya kuzizungumzia nguzo na sehemu ya mwisho ya kuzizungumzia sharti. Saumu hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameitaja kwamba ni moja katika zile nguzo za Uislamu, na alihesabu kwamba ndiyo nguzo ya nne wakati Mtume aliposema buniya alislamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamu salati wa ita'u zakah. Mtume akafika hapo wa saumu Ramadhan.
Kuufunga mwezi wa Ramadhani, Mtume amehesabu ni katika nguzo za Uislamu, achilia mbali Qur'ani ilivyotuhimiza, sunna za Mtume zilivyotuhimiza na ijma'ul umma ilivyotuhimiza. Haya yote yaonyesha kwamba namna gani swaumu ni kitu ambacho ni kikubwa na Muislamu hafai kukikosa kitu hicho. Na Mtume kama alivyotufundisha kwamba Muislamu ni afunge, pia ametuonyesha namna gani anayeiacha swaumu bila ya dharura atakuwa na adhabu kali. Kwa hiyo upande wa kulia Mtume ametuhimiza tufunge na ametueleza fadhila za kufunga. Upande wa kushoto Mtume amemkemea, amemuonya yule ambaye hafungi na uwezo wa kufunga anao. Katika hadithi ambayo inayazungumzia haya, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amepokewa akisema, man aftara yawman fi Ramadhan, yoyote atakayekula siku moja katika mchana wa Ramadhan. Watu wamefunga, yeye akatafuta nafasi, kama ni nyumbani, kama ni chumbani, kama ni hotelini, au pengine akaugura mji. Na hapa kwenye kugura mji watu wengi huyafanya hayo. Mtu akiona kwamba huku kwetu mazingira ni ya Kiislamu mengi, watu mimi wanijua, sasa nikitaka kula itakuwaje, na mimi sina dharura yoyote, huona wacha nijitafutie kisafari, niende sehemu ambao nani anayenifahamu mimi, ili nikifika huko niwe nala, nikifika huko niwe sina wasiwasi wowote. Wako watu ambao kwamba wanaishi sehemu za uzunguni, hawafungi na ni Waislamu. Wako watu ambao kwamba wako huko magharibi yote kwa ujumla, achilia huko, huku kwetu wako tele ambao hujifungia ndani, hutafuta mahali ya kala, kisha akitoka nje na tasbih kubwa, kumbe ahadaa watu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamhadai. Sasa Mtume anasema yoyote ambaye atakula siku moja katika mchana wa Ramadhan, fi ghairi rukhsatin, katika isiyokuwa ruhusa, rakhasaha Allahu lah, ambayo Mungu amemruhusia yeye. Amekula na hakuna ruhusa aliyopewa na Mwenyezi Mungu ya yeye kula, kwa sababu wako ambao wamepewa ruhusa wale, yeye huyu yuwala na ruhusa ya kula hajapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anaendelea kusema, lam yaqdi anhu siyamu dahri kullihi wa in sama, haitomlipia huyo mtu, haitomlipia huyo mtu hata akifunga mwaka mzima, hata kama ataufunga. Yesi aliacha siku moja peke yake, sasa ameamua kufunga mwaka mzima na aliacha siku bila ya dharura, nataka kuilipa. Aya, nilipe siku ngapi ndo ile siku iwe nimepata ule uzito wake ya somo moja? Mtume asema funga mwaka mzima, hauwezi kuiziba siku moja ya Ramadhani, hauwezi. Funga miaka 20 huli wewe, haiwezi kuiziba siku moja ya Ramadhani. Na hapa ieleweke kwamba maneno haya Mtume aliyaelekeza kwa anayekula bila ya sababu. Nukta muhimu sana hii. Huyu anayekula bila ya dharura, huyu anayekula bila ruhusa aliyopewa na Mungu, anayekula bila sababu ya kula, ndiye ambaye yuambiwa hivi kwamba hata akifunga mwaka mzima ili aifidie ile siku moja alokula, mwaka mzima hauwezi kuifidia ile siku moja. Ubora wa hiyo siku moja alokula haulipwi na mwaka mzima, Ile siku moja bado ina ubora mkubwa zaidi kuliko saumu za mwaka mzima. Ama yule aliyekula kwa dharura, aliyekula kwa sababu, aliyekula kwa ruhusa, huyu ile siku ambayo atailipa, hata kama haifanani na Ramadhani, lakini maelezo yake si kama ya huyu aliyekula bila ya dharura yoyote. Yule Mwenyezi Mungu amemruhusu, na insha Allah wakati atakapolipa Mwenyezi Mungu atampa thawabu kama vile yufanya ndani ya Ramadhan, kwa sababu yeye alikuwa lau si ile dharura angeliendelea kufunga, lau si ile sababu angelikuwa na saumu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atamlipa kama vile ameifungia Ramadhan, kwa sababu nia yake lau ingelikuwa si ile dharura yeye angeliendelea kufunga. Ama huyu ambaye amejilia tu, na ni wengi ambao tunawaona wakiyafanya haya, basi Mtume anayowaeleza ni haya, mbali na adhabu ambao wameandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi imepokewa na al-Imamu Abu Daud, al-Imamu Ibn Majah na al-Imamu Tirmidhi. Lakini pia ifahamike kupitia hadithi hii hii ambayo tumeizungumza kwamba hata kama mtu amefanya, bado haifundishi hadithi hii kwamba mlango wa tauba kwake umefungwa, kwa sababu wako baadhi wanaodhania ya kwamba maadamu Mtume amesema hailipiki hiyo swaumu hata ukifunga mwaka mzima, fadhila zake za mwaka haziwezi kuifikia ile siku moja. Kuna baadhi wanaoona kwamba basi yaonekana hapa mlango wa kutubu kwa huyu mtu mfungwa, kwa sababu alimuudhi Mungu, kwa sababu alikula bila ya dharura, basi mlango wa kutubia kwake umetiwa kufuli. La, mlango wa kutubia hautiwi kufuli kwa mtu yoyote ila ule wakati ambao roho yamtoka. Kusamehe Mwenyezi Mungu, kumuadhibu mja wake, hii iko katika mashia yake yeye Mwenyezi Mungu, lakini mlango wa tauba kwa mtu yule uko wazi, wala mlango huo haujafungwa. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuhimiza kulingana na ahadithi mbili tatu tulizozisoma, ametuhimiza ya kwamba mtu ahakikishe yuwafunga, mtu asiache Ramadhan kwa sababu fadhila zake ni kubwa, fadhila zake hazina kipimo. Mwenyezi Mungu amesema saumu ni yangu mimi, hiyo ndo nitakayeilipia, niachie mimi saumu. Kwa sababu mtu anapofunga wanaita al-ibadatul khafiyya, saumu ni ibada iliyofichika. Wewe ukiwa umefunga si rahisi mtu kujua kwamba wewe umefunga, kwa sababu zaidi linaloshughulika ni tumbo na tupo. Hivi vitu vimefichika. Saumu ni ibada iliyofichika, ukiifanya huwa waifanya kwa ajili ya Mungu tu. Mwenyezi Mungu asema niachie mimi, mimi ndo ninayejua nitailipa namna gani. Na ile hadithi nyingine Mtume ametuambia utaepushwa na moto miaka 70. Maana yake huingizwi motoni utakapokuwa ukifunga kwa haki, ukifunga vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametutaka tufunge. Lakini kama ambavyo tumetakiwa tufunge, basi tujue pia kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amewaonya vikali wale ambao waacha kufunga bila ya dharura. Niliwahi kumsikia bwana mmoja akizungumza akisema kwamba ibada kubwa itakayotizamwa siku ya Kiyama ni swala. Mwenyezi Mungu akizitizama swala, hivyo ndivyo hadithi ya Mtume inavyosema, swala ikionekana iko mzuri kabisa, basi zile amali zingine zote hata hazitochunguzwa, utaambiwa nenda peponi, nenda peponi, kwa sababu swala iko vizuri. Sasa namsikia mmoja anasema basi mimi kwa ajili hiyo nitakuwa nikiswali tu na nikihakikisha swala yangu iko vizuri, kwa sababu swala yangu ikiwa vizuri, zile zingine hata kama sikufunga, hata kama siku nini, hizo zingine si zitakuwa zitaachwa, basi mimi saumu naiacha, lakini ona hapa kwenye swala hapa, hapa mimi sishikiki, hapa mimi nitakuwa nikiswali kabisa na nikihakikisha swala yangu iko vizuri. Aliyesema hayo hapo hapo nikamwambia, na tulikuwa na wenzangu katika masatidha, tukamwambia hayo maneno ni ya makosa, hayo maneno hayafai, hayo maneno ni maneno mabaya sana, Na ni maneno ambayo Muislamu hafai yamtoke katika kinywa chake. Muislamu ni lazima nguzo zote tano azilete, ni lazima nguzo zote tano azifanye, na ikiwemo katika hizo swaumu aifunge kama inavyotakikana, na akiacha siku moja bila ya sababu, basi ajue ya kwamba siku hiyo itakwenda kumjutisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu alikhalifu amri ya Mwenyezi Mungu alipokuwa Mwenyezi Mungu ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Atakuwa ameikhalifu amri hii, na yoyote anayekhalifu amri ya Mwenyezi Mungu basi ajue atakwenda kuipata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ingie katika maudhui yetu ambayo ndiyo kichwa kabisa kilichoandikwa katika siku yetu ya leo, kwamba ni zipi nguzo za swaumu na sharti zake. Swaumu kama walivyotuelezea wanazuoni watukufu, wanasema lisaumi ruknan. Saumu kwanza, upande wa nguzo ina nguzo mbili, na kama tunavyofahamu siku yoyote ukiambiwa hichi kitu ni nguzo, maana yake ni kile ambacho ibada haiendi bila ya kitu hicho. Kwa hiyo nguzo huwa ni kile ambacho ile ibada imeitegemea. Lau nguzo hiyo yaondoka, basi na ile ibada pia nayo itaondoka. Kwa hiyo tunaposema hizi ni nguzo za saum, maana yake ni kwamba yoyote yule ambaye kwamba ataziacha hizi, basi saumu hana, saumu yake itaanguka kwa sababu ameiangusha nguzo miongoni mwa nguzo za ile saumu. Na ndio maana wanamsemo maarufu wanazuoni wanasema, arruknu ma yalzamu min wujudihi alwujud. Arruknu ma yalzamu min wujudihi alwujud, nguzo ni kile kitu ambacho inalazimu ikipatikana na kile kingine kipatikane. Mathalan, mtu hawezi kupatikaniwa amerukuu na aambiwe umerukuu na ilhali mtu huyo haswali. Rukuu ndani ya swala ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala, na mtu haiwezekani aambiwe umerukuu lakini huko kwenye swala. Sasa hiyo itaitwaje rukuu wakati hayuko kwenye swala? Maadam rukuu imepatikana, maana yake na swala pia yuko ndani. Haiwezekani iwe hii si rukuu lakini hii ni swala. Ndivyo nguzo ilivyo. Maadam itapatikana ile nguzo, basi na lile uliokuwa ukilifanya nalo pia litapatikana, kwa sababu nguzo ikipatikana na lile jambo ambalo lilikuwa ile nguzo ni yake pia nalo lapatikana. Kwa hiyo hizi nguzo za swaumu zikipatikana na swaumu imepatikana. Na nguzo ya kwanza kabisa katika zote ni nguzo ambayo inaitwa ania, na tumesema nguzo ni mbili. Nguzo ya nia. Nia ndiyo nguzo ya kwanza katika nguzo za saum. Ni lazima utie nia. Nia hii ni ile ambayo wameitaja wanazuoni sehemu mbalimbali ya kwamba mtu anapolifanya jambo lolote bila ya nia, basi jambo hilo halitoswihi. Mtume ametuambia innamal a'malu binniyat, matendo yote, amal zote huwa zategemea nia. Ukitia nia mzuri, ukitia nia iliyoswihi, tendo ulilolitenda litapatikana, kwa sababu nguzo ya nia imeswihi. Ukikosea nia ambayo ni nguzo, basi lile tendo unalolitenda halitopatikana, kwa sababu nguzo Haikupatikana. Nia ni nini? Nia wanatuelezea wanazuoni, huwa alqasdu almuqarinu lilfi'l, ni kukusudia, lakini kukusudia huko kuambatane na kile kitendo. Wakati umekusudia kufanya jambo kabisa ikaambatana na kulifanya, hiyo ndiyo huitwa ni nia. Mfano mzuri katika masala ya udhu, mtu anapotia nia ya udhu, ile nia ikawa imeambatana na kule kufanya, ambao kule kufanya ni ghaslu awwali juz'in min alwajh, pale unapoanza kuosha uso na nia ikapatikaniwa hapo, huwa ndiyo imepatikaniwa hiyo alqasdu almuqarinu lilfi'l, kukusudia ambako kumekutana na kile kitendo. Na ndio maana huwa twamwambia aliyetawadha lakini alitia nia kando, halafu akaenda akatawadhi baadaye, twamwambia udhu wako haukuswihi kwa sababu ile nia ulotia haikuambatana na kile kitendo. Ili iambatane ni pale unapoosha uso, na ndio maana tukawa tuambiwa furudhu alwudhui sita. Kwa nini sita? Kwa sababu ya kwanza ni nia, na nia hiyo uitie wakati waosha kifungu cha kwanza katika uso, ndio hiyo alqasdu almuqarinu lilfi'l. Mtu mathalan katika kuoga janaba, nia ya kuondosha janaba aitie wakati ule yuaanza kujimwagia maji katika mwili wake, na nia ile ya kuondosha janaba ziambatane hapo. Asitie nia ya kuondoa janaba kando, kisha halafu akaanza kujimwagia maji kando. Hapa ataambiwa nia yako bado haijaingia, kwa sababu nia ni lazima kupatikaniwe kitu kinachoitwa alqasdu almuqarinu lilfi'l. Lazima ukusudie, yani udhamirie kufanya, na kudhamiria huko kuambatane na kile kitendo unapokianza, kuambatane, kuende sambamba. Kitendo hicho cha kudhamiria kufanya na ikaenda sambamba, kitendo hicho ndicho kinachoitwa nia. Lakini katika suala zima la saum, imewekwa ya kwa inatosha mtu, kama wanavyotuambia wanazuoni, inatosha mtu awe ataitia ile nia yake wakati wa usiku. Kwa hiyo katika suala zima la saumu hakuna kwamba lazima kupatikaniwe alqasdu almuqarinu lilfi'l, la, bali nia yake ya saumu ni usiku, na kitendo chenyewe cha saumu kinaanza ule wakati ambao ni alfajiri ya kweli. Wanasema wanazuoni, illa anna sauma lam yushtarat fihi an takuna an-niyyatu mubashiratan lis-sawm. Katika saumu hakukuwekwa sharti kwamba nia iambatane sambamba na ile saumu, bali yajuzu an tataqaddama alayhi, bali yafaa ile nia iitangulie saumu. Fawaktuha, wakati wa kutia nia sasa, ambao ndo nguzo ya kwanza hii ya saumu, huwa al-lailu kulluhu, ni ule usiku wote ndio wakati wa nia, usiku wote. Faman nawa ba'da ghurubi shamsi akhiri yawmin min Sha'ban, yoyote atakayetia nia kuanzia ile siku ya mwisho ya Shaaban, jua lazama, kesho ni Ramadhan, akatia nia kesho mimi nitaifunga, ametia nia pale jua likizama pale, sahat niyatuhu, nia yake itaswihi. Haya maneno yafahamike vizuri. Yoyote atakayetia nia ule wakati ambao jua lazama na kesho ni Ramadhani, kwamba mimi kesho nitafunga, basi saumu yake itaswihi, kwa sababu kule kutia nia ni usiku wote, na jua linapozama huwa tayari ishaanza usiku wa ile siku ambayo itafuatia kesho. Kwa hiyo nguzo ya kwanza kabisa katika nguzo za saum ni nguzo inayoitwa an-niyya, Na nia ni kama hivi tulivyojaribu kuielezea kwamba utaitia nia ile katika usiku wote, na katika matendo mengine mengine nia huwa yaandamana na lile tendo lenyewe, ila kuna yaliyowekwa kando kama hili la saumu, kama la haji, utahirimia katika miqat wakati haji hauifanyii pale, utakwenda, lakini ihram ni pale, utahirimia katika miqati yako na matendo mengineo. Kwa hiyo saum ni katika hayo ambayo nia hutangulia, halafu lile tendo likaja likatendeka baadaye. Na kwetu sisi Shafiia pamoja na hata Hanabila, nia ni lazima uilaze usiku unapokuwa usiku, lazima ile nia uilaze. Yajibu tabyitu niyati qabla alfajri fi lfardhi duna tatawwu, inapasa uilaze ile nia, ulale nayo, uitie usiku kabla ya alfajiri kwamba ifike, iwe ule usiku wewe nia uliwahi kuitilia huko. Na hii sharti yapatikaniwa kwenye ibada za faradhi za saumu, sio katika sunna za saumu. Katika faradhi saumu ambayo ni ya lazima, kama mfano wa saumu ya Ramadhan ambayo baada ya siku chache tutaifikia. Katika faradhi ambayo ni ya lazima, basi ufahamu ya kwamba ni lazima nia yako uilaze usiku kabla haujafikia ule wakati wa saumu kuanza, nia uwe nayo. Ama ikiwa basi si lazima uilaze usiku, waweza tia nia usubuhi, waweza tia nia, muhimu iwe ni kabla zawal, waweza kuitia ile nia na somo yako ukaendelea nayo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akimwendea Sayyidatina Aisha na akimuuliza na Aisha akimwambia, hal indakum ta'am, munacho chakula? Kuna kitu? Bimaana ni usubuhi, mtu atafuta kitu atie tumboni. Muna chakula humu ndani chochote nkapata riziki? Fa idha qulna la, asema tukimjibu Mtume tukimwambia la, hakuna chakula, nyumba nkavu. Qala, Mtume huwajibu wake zake akasema, inni saimun, basi mimi nimefunga, kwa kuwa hakuna kitu chakula nimefunga. Ina maana hii haikuwa saumu ya faradhi, ilikuwa ni saumu tu Mtume amefunga ya sunna, na huu si usiku. Ameulizia chakula kwa sababu ni wakati wa kuliwa, lakini kwa kuwa hakuna kitu chakula, basi bora tu mimi niendelee na saumu, na Mtume akiendelea na saumu. Hii nukta ni nukta muhimu kabisa ieleweke, kwa sababu kwetu sisi saumu ni lazima ile nia ilazwe usiku, bali ni wajib haswa. Na ndio maana katika misikiti yetu ikawa twawatamsha watu nia wakati jua likianza kuzama, na wala mtu huwa halazimishwi kwamba imam akiwa yuwatamsha watu nia na wewe lazima utamke. Kama hutaki nyamaza. Wawache wale ambao kwamba waona mimi sije nikaghafilika kutia nia, wache hao watie nia. Wewe mwenyewe si hautaki, usitie. Wewe mwenyewe kwako si haifai, chana nayo. Waache wale ambao kwa wao yafaa, wale ambao wamepokea kwa wanazuoni wao yafaa, na ikiwemo sisi ambao tumepokea kwa al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu kwamba ni wajib mtu katika kila usiku aitie nia ile ya Ramadhan, kwa sababu inazingatiwa yuaddu ibada mustaqilla, kila siku moja yahesabika ni siku kando, kila siku moja yahesabika siku kando. Kwa hiyo kila usiku uwe wewe utatia nia mpya ya kufunga kesho, kwa sababu mimi nikitia nia leo haimaanishi na kesho pia nitafunga. Kesho naweza nisifunge. Basi nikitia leo, kesho nitie ile kesho, kesho kutwa nitie ile kesho kutwa. Na ndio ikawa katika kanuni hii tunaendelea tukiendelea tukiendelea, kwa sababu tunafahamu uzito wa nguzo hii ya nia, na twaogopea sisi isiwe waumini wanakaa na njaa za bure, kumbe swaumu hawana.
Isiwe mtu yuakaa hali hanwi akiwa na imani amefunga, kumbe swaumu hana. Twaona tutoke katika swaumu yake iwe na matatizo, twamtamsha nia ili kusudi aipate nguzo hii kubwa, ambapo tumeshatanguliza kusema nguzo ikipomoka ibada yapomoka. Kwa ukikosea kwenye nia umekosea katika kufunga, somo yako haikosea. Na nia tuipiga kwa nguvu, na waitu sauma ghadin mpaka mwisho. Na hii katika kuitoa kwa nguvu, mbali na kumtamsha yule mtu ambaye kwamba labda angelisahau, labda hangelikumbuka akaitia nia, kule kuitamka kwa nguvu ni sunna kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama tulivyotanguliza kwamba Mtume alikuwa akiulizia kama nyumbani kuna kitu, akiambiwa hakuna husema kwa nguvu, hasemi moyoni mimi nafunga, kimoyomoyo husema kwa nguvu kabisa, basi mimi nimefunga, kuwajulisha watu. Bimaana unaweza kutamka yale unaoyadhamiria ya kujulisha kwamba kesho mimi nitafunga. Almuhim ni kwamba nguzo ya kwanza katika nguzo za saumu ni suala zima la nia. Nguzo ya pili, na tumesema kwamba nguzo ni mbili peke yake. Nguzo ya pili katika nguzo za saumu ni nguzo inayoitwa al-imsaku an sa'iril muftirat ama an sa'iril mufattirat, ni kujizuia mtu vile vyote vinavyofunguza akajizuia navyo, akajizuia asivifanye vile vyote ambavyo vitamfungulia saumu yake. Hii ni nguzo ya pili. Kwa hiyo nguzo kubwa ya saumu ni nia. Baada ya hapo, nguzo ya pili ni kwamba wewe huli kitu wala hufanyi chochote ambacho kitakuharibia somo yako. Haitotosha mtu aseme mimi nimefunga, nilitia nia, nimeilaza nia, lakini nala. Hautoambiwa umefunga. Hatoambiwa mtu amefunga ikiwa mtu yule ameilazania mashallah, lakini bado yuwafanya mambo ambayo yamvunjia saumu. Utaambiwa vipi umefunga wewe wakati tumekuona na chupa ya maji wanwa? Kisha sema lakini nia niliilaza usiku. Tutakwambia naam, nia usiku umeilaza, ni nguzo ya kwanza sadakta, lakini nguzo ya pili hii mbona umeikosa? Na nguzo ukikosa kile kitu pia huwa umekikosa. Kwa hiyo ukikosea ukafanya jambo la kukuvunjia swaumu, hiyo swaumu itakuwa ushaikosa kwa sababu nguzo umekosa. Na haya ni kwa mujibu wa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliposema katika surati Al-Baqara aya ya 187, Mwenyezi Mungu aliposema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min al-khaytil aswadi min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Mwenyezi Mungu alipotuambia wakulu washrabu, endeleeni kula na kunwa. Yani hapo ni usiku, tushafuturu. Sasa tuendelee hivyo hivyo. Ukiwa wasikia njaa usiku ule ule kula, ukiwa wasikia kiu kunwa, lakini na nia ya kufunga kesho tayari ushaitia. Waendelea kula, lakini kesho nikiamka nitamka na somo. Ile nia uko nayo tayari, umeilaza, umeitia katika usiku. Sasa endelea kula na kunwa hata yatabayana lakumul khaytul abyad, mpaka uwabainikie nyinyi uzi mweupe, min alkhaytul aswadi, kutokamana na uzi mweusi, min al-layl, ambapo huu ndio ule wakati ambao sasa ni wakati wa daku umemalizika. Endelea kula mpaka ifike hapo utaacha. Na masala hayo ya huo wakati wa daku na yatakuja kesho kutwa insha Allah, siku ya Jumatatu. Kwa hiyo tumeamrishwa tuendelee kula, tuendelee kunwa mpaka ule wakati wa daku kukoma, tutakoma. Tukikoma sasa saumu yaanza. Mwenyezi Mungu anatuambia thumma atimmu siyama ila al-layl, Fungeni mpaka usiku, bimaana kuleni pale usiku. Wakati wa saumu ukifika, kula na kunwa kuishe. Sasa mukae bila ya kula na kunwa mpaka wakati ule ambao mtaruhusiwa tena kula na kunwa. Kwa hiyo hapa sasa ambapo Mwenyezi Mungu akatutajia kwamba tujizuie kula na kunwa mpaka wakati tutakaporuhusiwa tena, nao ni wakati wa jioni. Hapo ndio turudi kwenye kula na kunwa. Basi wanazuoni ndio wakaitoa hii nguzo ya pili katika hii aya kwamba nguzo ya pili ni mtu kujizuia kula na kunwa, au kwa ujumla ni kujizuia na chochote ambacho chamharibia somo yake. Wanasema katika kuisherehesha aya hii, falimsaku bimuqtada hadhihi alaya, kujizuia kula sasa uanze kuketi na njaa, huli hunwi, ambapo hiyo ndiyo nguzo ya pili. Kupitia aya hii, yabda'u min waqti tulu'i alfajr ila dukhuli juz'in yasirin min al-layl, kuna anzia kule kujizuia kuanzia pale alfajiri ikianza mpaka kutakapoingia kitu kidogo cha usiku, ambapo ni pale jua linapozama. Fa'ala almuslim an yataraqaba tulu'a alfajr, kwa ajili hiyo inamlazimu muislamu awe anapeleleza alfajiri itaingia wakati gani. Fa idha ma baqiya ala tulu'ihi nahwa 5 daqa'iq, ikiwa imekwenda muda mpaka imefikia sasa alfajiri hii ingia na muda wa daku huu umemalizika, yambaghi alayhi an yumsika anil muftirati ihtiyata, itakaniwa kwake ajizuilie kula. Na huyo ametaja 5 daqaiq kwa jitihadi yake. Fa idha ma gharubat ash-shams, jua litakapokuwa limezama, wa sharaa almuadhdhinu fil adhan, na muadhini akaanza kuadhini, halla lahu alfitru, kuanzia hapo kwake ni halali kula. Kwa hiyo atajizuia akae bila ya kula kuanzia wakati wa alfajiri mpaka pale muadhini atakapoingia katika adhana, ndiyo yeye sasa yuaruhusiwa kurejea kula. Kwa ajili hiyo, kwa haya tuliyoyazungumza, tumepata ya kwamba nguzo za swaumu ni nguzo mbili, na kila mmoja katika sisi ni ajitahidi azitende kama inavyotakikana, kwa sababu akikosea hapa basi swaumu yote ameiharibu. Nguzo ya kwanza ikiwa ni mtu kuwa na nia katika kila usiku atie nia, lakini pia vile vile mtu ahakikishe ya kwamba amejizuia na kila kinachoiharibu somo yake. Hizi ndizo nguzo mbili muhimu katika nguzo za saumu. Twende katika sehemu ya mwisho ambayo ndiyo tutakuwa twafunga nayo maudhui yetu, sehemu ya sharti za saumu. Tumeshatanguliza kuelezwa kuhusu nguzo, kuhusu saumu kwanza, nguzo ndiyo hizo, na sasa tuingie sehemu ya mwisho ya sharti za saumu. Sharti za saumu wako waliozifanya nyingi na wako ambao kwamba wamezifanya kidogo katika maulama. Wako waliozipeleka mpaka 10 na wako waliozifikisha mpaka 8 na kurudi chini. Kwa hiyo na sisi tutajaribu kuzichukua hizi sharti ili tuweze kuzifikisha kwa msikilizaji na aweze kutambua kwamba hizi ndizo sharuti ambazo Muislamu atakaniwa awe nazo katika ile saumu. Na maana ya neno sharti, kama wanavyotuelezea wanazuoni, wanasema sharti si kama nguzo. Nguzo walituambia wanazuoni yalzamu min wujudihi alwujud, lakini katika sharti wanasema la yalzamu min wujudihi alwujud. Sharti si lazima ikipatikaniwa na kile kitu ambacho kimewekewa hiyo sharti kipatikaniwe, si lazima. Sharti yaweza ikawepo, Na kile kitu kilichowekewa hiyo sharti kisifanywe na sharti ikawa ipo. Mathalan katika masuala mazima ya tahara, kujitwahirisha kwenda kushika udhu ni sharti ya mtu kuruhusiwa kuswali, wala si nguzo. Hivyo basi aweza mtu akashika udhu, na si lazima kwa kuwa ameshika udhu awe yuwaswali, si lazima. Aweza ikawa mwenyewe ameshika udhu na ameketi tu, labda asoma Qur'ani au labda hawezi kuketi bila ya udhu. Si lazima kwamba nikishika udhu mi huwa ndaswali. Hii ni sharti, si nguzo. Nguzo ndo ambayo tumesema ukiifanya huwa na kile kitu huwa nacho pia umekifanya. Kwa hiyo sharti la yalzamu min wujudihi alwujud, hauwezi kuswali bila ya udhu taban, lakini ukiwa na udhu si lazima uende ukaswali. Hizi ndio sharti. Sasa wanatuambia wanazuoni kwamba sharti ya kwanza katika sharuti za saumu wanasema ni alislam, ni Uislamu. Kwa sababu saumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi Waislamu, saumu ni yetu. Na dalili kwamba Mwenyezi Mungu saumu ametuwekea sisi ni aya iliyoko Surati al-Baqara aya 183. Mwenyezi Mungu alipotuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. Enyi mlioamini, imefaradhiwa juu yenu kufunga kama namna walivyofaradhiwa kufunga wale waliokuwa kabla yenu. Kuna watu walikuwa kabla yenu walifaradhiwa wafunge, basi na nyinyi pia mmefaradhiwa mufunge kama wao. Lengo kubwa la kufaradhiwa saum, la'allakum tattaquna, huenda mukawa cha Mungu mukamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo swaumu imewekwa kwa walioamini, ya ayyuhalladhina amanu. Na ili mtu aifikie hiyo iman, ambaye wewe ni katika mu'minuna, kwanza ni aslimu. Alifikia vipi imani yeye kuslimu bado? Kwa hiyo swaumu imewekewa Waislamu. Sasa lau mtu mwenyewe akawa ameishi sana jirani na Waislamu, amependa matendo ya Kiislamu, akaona ili nionyeshe umoja ni mimi pia nifunge kama wanavyofunga Waislamu, kwa sababu nawaonyesha mimi niko na wao. Sawa sawa. Akafunga huyu mtu mpaka jioni, akafuturu nao, basi saumu ile haitompa chochote mbele ya Mwenyezi Mungu, chochote hawezi kupata, kwa sababu moja tu, bado hajakuwa Muislamu. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, haikuwazuilia wao zikubaliwe sadaka zao, zikubaliwe swala zao, illa annahum kafaru billah. Sababu ni kwamba tu wamemkufuru Mungu, si kwamba sadaka hawatoi, watoa kweli kweli, pengine hata kutushinda sisi. Si kwamba hawaamrishani mazuri, lakini hayawezi kuwasaidia kwa sababu moja tu, wamemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sharti ya kwanza, ili saumu yako uweze kuifunga, ili ukubaliwe wewe kufunga, kwanza ni wewe uwe ni Muislamu, ndio utakubaliwa kufunga. Sharti ya pili, baada ya kuwa mtu ni Muislamu, albulughu, pia awe amebaleghe. Na kubaleghe ni kitu chajulikana, hakuna dharura kuelezana kubaleghe, kubaleghe, uwe umebaleghe. Kubaleghe ni mtu kufikia katika ile haddi ambayo sheria yamkalifisha, alwusulu ila haddi taklifi bil ahkami shar'iyya, ni pale mtu anapofikia katika haddu taklif, kwamba sasa sheria yamtaka afanye, yamtaka afanye, yamtaka afanye. Na hii sharti ya pili hii ya albulughu, Hii wanaita min shuruti lwujubi walaisa min shuruti siha. Hii ni katika sharti za kumlazimu mtu kufunga, si sharti ya kuswihi. Haina maana kama umebaleghe wewe eti ukifunga tu basi itaswihi. Hii ni sharti kwamba ya kulazimu ufunge. Ukishafunga sasa kuswihi na kutoswihi Allahu aalam, lakini kubaleghe ndiyo sharti ya wewe kwamba lazima uwe umefunga. Sharti ya pili ni kubaleghe. Lakini pia tumefundishwa sisi kwamba mtoto mdogo ambaye kwamba ni mumayiz na aweza kuhimili njaa na kiu, mtoto yule pia hufundishwa saumu hata kama bado hajabaleghe, fundishwa saumu. Katika hadithi ya al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim inayoonyesha kwamba baadhi ya masahaba walikuwa wakiwafundisha watoto wao kufunga na hawajabaleghe. Inaelezea hadithi ani Rubai ibn Muawidh, kutoka kwa bwana akibinti Muawidh, kutoka kwa huyu mwanamke akiitwa Ar-Rubai binti Muawidh, qalat, anasema huyu mwanamke, kunna nasumu, sisi tulikuwa tukifunga, wanusawimu sibyana na sighara minhum, na tukiwafungisha watoto wetu wadogo. Kwa hiyo sisi twafunga na katika watoto wetu wadogo wadogo tuangalia nani ambaye saumu yuweza hapa, huyu waweza, twamfungisha. Wanadhhabu ila almasjid, twaenda msikitini na watoto. Fanaj'alu lahum al-lu'bata min al-'ihn, tunawapatia wale watoto michezo kutokana na sufisufi hivi vitu vya sufisufi. Kulikuwa na michezo watoto wenyewe wakiichezea chezea kupitia sufisufi. Fa idha baka ahaduhum min at-ta'am, anasema mtoto yoyote akianza kulia sasa ataka chakula, asikia njaa, alia ataka kula, a'tainahu iyyahu, ay a'tainahu hadha as-sufa yatalaha bihi hatta yahina maw'idu al-iftar. Mtoto akianza kulia kwa sababu njaa imembana, twampa ule mchezo ili aendelee kucheza cheza, adanganyike danganyike na ule mchezo, ufike wakati wa kula, ndio mtoto naye ale, twamzoesha kidogo kidogo. Asema a'tainahu iyyahu hatta yakuna inda al-iftar, mpaka wakati wa kula ufike, ndio ule mtoto sasa tumwekee chakula vizuri ale. Lengo la kufanya hivi ni kumzoesha ule mtoto katika ibada hii adhim kabisa. Kwa hiyo kule kuwazoesha watoto kufunga ilikuwa ni miongoni mwa menendo ya maswahaba. Mtoto mdogo huzoeshwa swaumu, mtoto mdogo hufanyishwa mazoezi, na wakati mwingine si lazima afike jioni, labda mwenyewe ataweza kuvumilia mpaka saa 6, ataweza mpaka saa 10. Ikifika saa 10 hawezi tena mtoto yule, basi hapo ataruhusiwa kula. Lakini huwa tuna imani inshallah mwakani ataweza kuenda saumu mpaka jioni. Labda ataweza mtoto yule yuwaweza kwenda mpaka jioni, lakini akienda leo, kesho hana nguvu tena. Kesho tutamwacha atakula, kesho kutwa tutamfungisha, kesho kutwa atakula. Lengo letu ni kwamba mpaka akifikia katika hiyo albulughu, akifikia kwenye kubaleghe, tayari ni mtoto ambaye swaumu iko ndani mwa damu yake. Swaumu ni kitu ashakizoea, ni kitu yakipenda. Na ikibidi hata kuwekea zawadi watoto pia wawekewe kwamba atakayefika muda fulani zawadi yake hii hapa. Atakayefika saa 9 ana zawadi hapa aje achukue. Atakayefika jioni zawadi yake ni hii, ili kusudi tu watoto wawe na ile hamu ya kuingia katika ibada hii ya somo. Na mwaka mzuri ambao mtoto ataanza kuzoezeshwa ni kuanzia miaka 7. Kuanzia miaka 7 mpaka 10, hapa ndio mtoto itakuwa yazoezeshwa saumu kwa kukisia ile miaka ya swala ile. Mtume amesema kwamba watoto waamrishwe kuswali kuanzia wakiwa na miaka 7, lakini miaka ikianza kufikia 10 bado swala hawaitaki na wapigwe kwa kuiacha ile swala. Kama ambavyo kwenye swala miaka iliyotajwa ni kuanzia 7 ndo wazoezeshwe kuswali, 10 bado mtoto hataki achapwe, Hii ina maana hata kwenye saumu tuweza kukisia, kwa sababu swala na saumu zote daraja yake ni moja, zote ni katika arkanul Islam. Kwa hiyo tutaanza miaka 7 mpaka 10 twamzoezesha saumu, lakini baada ya hapo hana neno, itakuwa yuwaweza kuingia katika, ikiwa bado hajataka kufunga atatiwa adabu. Hii ni nguzo ya pili katika nguzo za saumu, tumesema ni albulugh. Nguzo ya tatu katika nguzo za saumu ni al-aqlu, mtu awe na akili. Yule anayefunga yule akili iwe timamu, kwa sababu saumu haiendi kwa mwenda wazimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia rufi'a alqalamu an thalathin, kalamu imeondoshwa kwa watu watatu. Kuna watu watatu hawaandikiwi kitu chochote, hawaandikiwi. Rufi'a alqalamu an thalath, wa kwanza anin naimi hatta yastayqidh, aliyelala mpaka atakapoamka haandikiwi kitu mtu ikiwa amelala. Wa anis sabiyi hatta yahtalim, au katika riwaya hatta yablugh, mtoto mdogo haandikiwi chochote mpaka atakapoota, yani atakapobaleghe. Na mtu wa tatu ambaye haandikiwi kitu, almajnun hatta yafiqa, mpaka atakaporudi akili yake iwe timamu ndio atarudi kuandikiwa. Kwa hiyo sharti ya tatu ni akili. Na katika sharti ya pili kuna nukta fulani ndogo ilikuwa tumesahau, tutaongezea kidogo sekunde mbili. Mtoto mdogo ikiwa yuwazoezeshwa kufunga, basi kauli iliyokuwa mashuhuru kwa ulama ni kwamba mtoto yule thawabu huwa zikiwaendea wale wazazi wake wawili ambao wanamzoezesha yule mtoto kufunga. Tayib. Sasa mwenda wazimu ambaye akili yake si timamu, labda akili ingia na kutoka, na ikiingia huwa haimalizi dakika 5, hiyo asharudi kuwa na azimu, basi mtu huyu saumu kwake haitokuwa, kwa sababu al-khitabu shar'i huwaendea wale mukallafun, haiwaendei watu ambao kwamba akili zao hazija kuwa sawa ama wako katika hali yoyote ile ya matatizo ya kiakili. Kwa hiyo sharti ya tatu katika sharti za saumu ni al-aqlu, unaifunga akili iwe timamu. Kwanza uwe Muislamu, pili uwe umebaleghe, lakini tatu pia uwe akili yako iko timamu. Sharti ya nne, asiha. Wanasema mtu awe na afya, awe mzima, awe anao uwezo wa kuifunga hiyo Ramadhan. Wanasema fala yajibu saumu ala almaridhi, saumu haimlazimu mgonjwa maradhan yashuqu alayhi ma'ahu saum au yazidu fi maradhihi. Mtu ni mgonjwa, tena ugonjwa ambao akifunga anapata tabu, anapata shida, akifunga anateseka, anaumia. Mtu huyu ataambiwa wewe si lazima ufunge, au labda haumii akifunga, lakini maradhi yaongezeka, badala apoe yazidi kuugua. Ataambiwa wewe bwana saumu huiwezi, kwa sababu saumu yamtaka mtu awe na kitu kinachoitwa asiha, awe na afya, awe mzima, awe yuko sawa kabisa, ndio ataendelea na saumu ile. Hii ni sharti ya nne. Na ukiziangalia vizuri sharti zote hizi utajua kwamba ni kweli yale maneno ulama waliotuambia kwamba hailazimu sharti ikipatikana na kile kitu kipatikane. Hailazimu mtu akiwa Muislamu, ambao ndo sharti ya kwanza, na saumu pia ipatikane. Aweza ukawa Muislamu saumu huna. Hailazimu mtu ikiwa amebaleghe saumu ipatikane, aweza ukawa umebaleghe na saumu huna. Hailazimu mtu akiwa na akili saumu ipatikane, eza kuwa una akili saumu huna. Na hailazimu mtu akiwa mzima saumu ipatikane, waweza ukawa mzima na saumu huna. Wakati gani utakuwa mzima saumu huna? Hapa tuenda katika sharti ya tano ambao wanaita al-iqama, yani mtu awe yuko mjini, si msafiri. Katika sharti za saumu ni mtu awe si msafiri, kwa sababu msafiri la yalzamuhu an yasuma hala safari alladhi yubahu alfitru bisababihi, si lazima msafiri afunge wakati akiwa katika safari ambayo kwa safari hiyo yuaruhusiwa kula.
Kuna safari ambazo mtu akisafiri huruhusiwa ndani ya zile safari ale, na kuna safari ambazo mtu huwa ni haramu kwake kwamba atakula. Sasa mtu akiwa katika safari ambayo ni ya halali, safari ya twaa, safari ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, ambayo ameruhusiwa ndani ya safari ile yeye ale, basi mtu huyo huwa atakuwa afya anayo, siha anayo, lakini kwa kuwa yuko safarini haijamlazimu kufunga, bal huwa bil khiyar, bali mtu hapo huwa ana khiyari, inshaa sama wa inshaa aftara, akitaka afunge, akitaka ale. Ikiwa amejiangalia, hii safari mimi nikisafiri kufunga naweza, hii safari mimi nikisafiri naweza kuvumilia, atafunga. Akiona siwezi kuvumilia, basi ameruhusiwa ale, kwa sababu hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyotufundisha, laisa minal birri as-siyamu fi safar, si katika wema kufunga safarini ilhali kule kufunga we huwezi. Ikiwa waweza utafunga, ikiwa huwezi umeruhusiwa. Kwa hiyo sharti ya tano ni al-iqama. Ili uweze kufunga pia ni uwe uko mjini, hauko safari, na si kila safari mtu atakula. Ni safari maalumu ambazo zimetajwa, safari za halali, safari za twaa, safari ambazo ni za kumridhisha Mwenyezi Mungu, na pia zina kipimo chake maalumu, watoka hapa waenda mahali kilomita ngapi, ndio ambapo mtu ataruhusiwa kula katika safari sampuli kama hiyo. Tumalizie katika hizi ambazo zimebakia mbili tatu, nguzo ya sharti ya sita, wanasema alqudratu ala sawm. Baada ya zote tuliotaja, Muislamu umebalighi, una akili, una siha, na pia uko mjini, huko safari, pia saumu uwe waiweza. Wezekana una siha, una nini, lakini saumu huiwezi. Basi fala yajibu as-sawmu ala man la yaqdiru alayhi li'annahu la taklifa illa ala man yutiqu as-sawm wa yaqdiru alayhi. Iwe ile saumu mtu aiweza, kwa sababu Mwenyezi Mungu hamkalifishi mtu jambo ambalo jambo lile haliwezi. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Amma al-ajizu ani as-sawm, yule ambaye saumu imemshinda, amefanyiwa uchunguzi, ameangaliwa, amefanyiwa vipimo, huyu ni mzima, lakini haiwezekani afunge. Amma al-ajizu ani as-sawm alladhi la qudrata lahu alayhi fala yajibu alayhi, si lazima afunge, atakwenda katika option zingine ambazo zimetajwa na tumai zitakuja kufafanuliwa zaidi. Kwa hiyo katika jumla ya sharti za saum, sharti ya sita ni mtu awe ile saumu aiweza. Sharti ya saba, annaqa'u min alhaidhi wan nifas, mtu awe mswafi, ikiwa ni mwanamke hayuko kwenye hedhi, hayuko katika nifasi, kwa sababu akiwa katika hizi damu sampuli mbili, basi hata kama masharti yote mengine anayo, maadamu haya mawili yuko ndani yake, ataambiwa pumzika kwanza mpaka umalize. Akiwa katika hedhi ataambiwa subiri mpaka utahirike. Akiwa katika nifasi ataambiwa subiri mpaka utahirike. Na haya mawili yakimfikia mwanamke, huwa ameruhusiwa kuacha saumu na swala, vitu viwili, asiswali na asifunge. Lakini atakapotahirika huwa yuatakikaniwa alipe kimoja kimoja, asikilipe, alipe saumu, swala aunganishe pale ambapo ametahirikia. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa katika hedhi ama nifas, huwa mwanamke huyo saumu kwake itakuwa imeenda kando, kwa sababu sharti miongoni mwa sharti za saumu ni awe mswafi, hayuko kwenye hedhi wala hayuko katika damu ya nifas ambayo ni damu baada ya mazazi. Sharti ya mwisho ambayo ndiyo tutakayomaliza nayo ni alilmu bilwaqti alqabili lisawm, kujua wakati wa kufunga ni upi. Wewe sharti zote hizi tulizozitaja uwe unazo. Muislamu, umebalighi, una akili, umzima, sijui una nini, wasaumu waiweza, hauko kwenye hedhi, hauko katika nifasi, lakini hujui kufunga wakati gani. Haujui Ramadhani yaanza lini, Haujui Ramadhani yaingia wakati upi. Hivi saa hii ukaamua mimi kesho naamka na somo ya Ramadhani. La, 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 la. Sharti zote umetimiza wewe, lakini bado hujajua wakati upi somo ya Ramadhani yaanza. Kwa hiyo sharti ya mwisho ya nane ni mtu kujua wakati ambao somo yaanza ndani yake. Haya tuliyozungumza tumejaribu kuyapeleka mbio mbio, hata nafikiri msikilizaji wetu ametugundua kwamba ustadhi yuenda mbio mbio. Almuhimu ujumbe uweze kufika kwetu sote. Basi hizi ndizo nguzo za saum na hizi ndizo sharti za saum. Zile nguzo za saum mbili, mtu akiikosea moja, somo yake itavunjika hapo hapo. Hizi sharti zikipatikana ndiyo mtu ataruhusiwa kufunga, na lau mtu kuna moja haikupatikana, basi ataelezewa option nyingine ya kufanya, lakini zikosekane zingine sio ya Uislamu. Ya Uislamu lazima iwe itakuwepo insha Allahu Taala. Kwa haya tuliyozungumza, ikiwa tumepata ni taufiki yake Allahu Tabaraka wa Taala, na ikiwa tumekosa ni sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.